Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Bwana Yesu asifiwe kina dada. Bwana Yesu asifiwe vijana. Ninasukumwa tu na ninaguswa kuwakumbusha, kuwahimiza wapendwa ambao wanafuatilia jumbe tunazozitoa. Tafadhali, huu wakati wa mwaka zaidi kuliko siku zingine, tafadhali usiachwe nyuma, usibaki nyuma, usizembee, usipuuzie swala la maombi. Ninazungumzia maombi ya kufunga mwaka, ninazungumzia maombi ya kufunga. Yaani maombi ya kufunga ni kitu ambacho tunapaswa kukifanya kila siku. Kufunga, ila kufunga ni kwa maombi ni kila siku, mara kadhaa kwa siku, ila kufunga isipite wiki hujafunga. Yaani wewe unasema wewe ni Mkristo, alafu inapita wiki hujafunga. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie. Labda kama wewe unataka kuwa Mkristo kwa jina tu, unataka kuwa Mkristo kujifurahisha roho yako kwamba unaitwa Mkristo, umeokoka, hasa uliokoka. Wakristo wa dini, kunajua kuna Wakristo wa dini na Wakristo waliokoka. Wakristo wa dini anasema bwana, mimi dhehebu langu ni hili, nimezaliwa labda hapo, au nimeolewa, nimejiunga na dhehebu hili, na wanachofanya mimi nitafuata. Haangalii neno la Mungu. Mara nyingi watu wanaosema hivyo, neno la Mungu analiangalia kidogo kwa kiasi, kwa kujigawa. Lakini kama wewe ni Mkristo unayetegemea kwenda mbinguni, isipite wiki hujafunga. Hivyo ninakuhimiza tu. Kuna wengine hawajui, wengine wanajua na wanashiriki. Kuna wengine hawajui kwamba ikifika wakati wa mwaka watu wanaenda mbele za Bwana. Acha ile inayotangazwa kanisani. Inabidi uende mbele za Bwana aseme na wewe, nataka ufunge kuanzia tarehe fulani kwa ajili ya kufunga mwaka. Na katika kufunga mwaka atakupa ajenda, ombea mambo fulani. Huna ajenda mpendwa, angalau basi funga. Kuna kutubu ya kutubu mwaka mzima yapo. Kuna kutubu kwa ajili yako. Kuna kutubu kwa ajili ya watu wa nyumba yako. Kuna kutubu kwa ajili ya kama uko kwenye ndoa, mwenzi wako wa ndoa. Haya, ukimaliza kuna ya kushukuru, ni mengi, yaandike. Yaandike, tumtendee Bwana haki kama ukumbuki yote. Haya, ukimaliza kushukuru, unamsifu Bwana, unamtukuza. Hayo ni kabla hujaleta mahitaji yako. Ukimaliza, leta shida za watu wengine unaowafahamu wanahitaji maombi. Leta taifa, leta mtaa wako, leta mji wako, leta wilaya yako, leta mkoa wako. Unaona matukio yanayotokea kwenye taarifa za habari, ombea hao watu. Ndio maana wanasemaga yule ambaye anasema ana changamoto kuomba muda mrefu, mpendwa, usikubali. Yaani usikubali kabisa kuwa kwenye hilo kundi. Hatuna sababu. Siku hizi za mwisho hatuna sababu. Kuna maelekezo mengi. Sio kila mtu usikilize. Angalia mtu anayefundisha Injili kufuata neno la Mungu linavyosema, anayefundisha utakatifu. Ina maana Bwana Yesu anamtambua vizuri. Lakini usikubali mwaka huu unaenda hivi hivi, wengine mnatayarisha sikukuu, wengine lakini huombi. Hakikisha unaomba. Katika yote unayofanya, unayoguswa moyoni mwako kuyafanya mwisho wa mwaka, omba. Sasa unaona vizuri watoto wamefunga shule. Nikwambie usije ukadaiwa nafsi za watoto wako eti kuwafundisha kufunga na kuomba. Kuna dini ambazo watoto wanafunga wana miaka 5. Kwa levo yao, mtoto anaweza asiweze kufunga masaa 24. Mtoto mdogo anaweza asiweze kufunga masaa fulani. Lakini Mungu akuoneshe, yani usiende kwa kunavyoona kimwili na kiakili zako, uende jinsi Roho Mtakatifu anakuongoza na unaangalia umri wao na unawafundisha maana ya kufunga, kwa nini wanafunga. Usije ukadaiwa nafsi za watoto wako, ambako kuna bado watu hawaamini watoto wadogo wameonekana kuzimu, hawaamini.
Hawaamini. Ndio maana wanaweka watoto mbele ya TV, wanawapa simu zao, waingie mtandaoni, waangalie chochote kile, wanasikiliza miziki yoyote ile, TV inawaka muda wote, wanaangalia chochote. Hao ni watu wasioamini kwamba watoto wameonekana kuzimu. Yaani wanadhani wasipoamini neno linakuwa sio kweli. Sasa mpendwa, hakuna atakayetoa sababu sikujua. Yaani hivi, ukivunja sheria za barabara, umespidi, imezidi, tiketi utapewa kama ulikuwa unajua sheria au haujui. Kwa sababu mwanadamu tunawajibika kujua sheria. Kuna sheria za kiroho, hizo nimezungumzia sheria za kimwili. Hivyo watoto wako washiriki kufunga kwa levo yao, washiriki kuomba. Fundisha watoto wao kuomba kwa maandiko. Hawezi kukariri maandiko, basi yawepo mahali wanasoma. Wape homework ya kuandika maandiko. Watanuna, wapo watakaonuna, ina maana bado adui amewashika mahali. Mtoto anayenuna akiambiwa mambo ya kiroho amekamatwa. Huyo mtoto usije ukadaiwa. Huyo mtoto hampendezi Bwana. Ina maana kuna mapungufu katika malezi. Ng'ang'ana na watoto wako waelewe mambo ya kiroho. Funga nao. Chagua siku katika wiki, chagua siku kadhaa. Watoto wanaoenda shule boarding, mpendwa, kwa mambo yanayoendelea siku hizi duniani, utadaiwa nafsi ya mtoto wako, utakuja kulia na maombi yanayohitaji nguvu zaidi iwapo hutamfundisha mtoto wako kujisimamia mwenyewe kwenye maombi na neno. Mtoto wako anaenda boarding, aweze kusimamia maombi, mpe fungu au mwambie mwenyewe achague fungu, leo atoe neno. Kila siku kuwe na ibada nyumbani jioni. Kila siku. Mfundishe. Mfundishe kwa nini anapaswa aamke na Bwana. Mfundishe kwa nini inabidi mchana kutwa anatafakari neno la Bwana. Mfundishe kwa nini atunze utakatifu muda wote. Kwa sababu nini? Unyakuo ukija, hutaki mtoto wako abaki akachomwe moto. Usiku, jioni, kwa nini afanye ibada? Unyakuo ukija usingizini watu wamelala. Na kwa wale ambao watoto ni wakubwa, wamesha kuwa watu wazima, wamefanya maamuzi yao, mimi nasemaga hivi, mama mwenzangu, ni afadhali Bwana Yesu akukute magotini unafunga na kuomba kwa bidii kwa ajili yao. Hapo hutadaiwa nafsi zao. Unawashauri, unawaombea, unawaweka karibu, unaomba ukimwamini Mungu. Mungu ana njia zake, ana namna zake kwa wakati wake. Ila usikutwe katika kundi, yaani malaika wako anayeandika asikuandike kwamba wewe hufungagi na kuomba. Sasa hapo atakuja mengi, unajua mimi niko kwenye dozi, unajua mimi ninaumwa hiki, ninaumwa kile. Ngoja nikwambie, miili hii imeumbwa na Bwana Yesu. Mwambie Bwana akupe neema. Anza masaa unayoweza. Na hayo ninayosema unayoweza, ina maana usifunge tu kwa ajili ya kushinda na njaa. Funga ukisoma neno na ukiomba na kutafakari. Funga ukiomba kwa masaa unayoweza. Na ina maana kama kufunga wewe ni changamoto, huwezi kufunga masaa 24 kama watu wanaofunga kavu 24, kavu 12. Ina maana usiku tafuta muda. Tafuta muda, jiweke pembeni, usikae kitandani. Toka kitandani, usifanye agano na kitanda. Omba. Hata anayefunga na kuomba kavu 1, 2, siku ngapi? 12, 12, uwe na muda usiku, omba. Fanya urafiki na maombi ya usiku. Hii ndiyo maana nawasikitikia wale wanaobishana na ushuhuda zinazoonekana. Kuna watu wanaopewa maono mpaka hivi wiki hii kuna watu mimi nawajua wamepelekwa maono ya kuenda kuona mbinguni mpaka wiki hii. Kuna huduma fulani wanafuatilia mtandaoni. Na yani kabisa, na ukiwaona jinsi wanavyoenenda na Bwana utaelewa kwa nini Mungu anaonesha wao maono, hawaoneshi wengine. Ila wanaoneshwa, wapo waliooneshwa wanawake, na kwa ujumla binadamu wanaofanikiwa kuingia mbinguni ni wachache. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hivi karibuni alikuwa anashuhudia, anasema Bwana amemshuhudia kanisa lake ni watu watano. Watano kwenye kanisa lake, sio kanisa dogo. Hiyo sio kukatisha wewe na mimi tamaa. Hiyo ni kutupa uhalisia wa mapambano yanayotakiwa ili mtu astahili kuingia mbinguni. Utachekwa, utadharauliwa, utaonekana umechanganyikiwa na mengineyo na mengineyo, lakini afadhali uwaudhi wanadamu, umpendeze Bwana. PAMBANA. Niko hapa kukupa moyo, usibaki nyuma eti hujaingia maombi ya mfungo. Sasa huwa ninasema maombi ya kanisani yanayotangazwa ni mazuri, shiriki, usipende kukosa kwa gharama yoyote, ila uwe pia na muda wako binafsi. Kuna zile ajenda mtumishi wa Mungu lazima apewe kufunga kwa ajili ya kanisa, fuatilia hizo, lakini uwe na za kwako. Je, wewe mwenendo wako na Bwana ukoje? Bwana akikuchunguza, Utaona Zaburi 139. Zaburi 139, nitasoma katika jina la Bwana, inasema: E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mwanadamu mpendwa, hakuna mwanadamu ambaye hahitaji kuwa katika hali ya toba na utakaso muda wote. Hakuna. Sijamjua. Kama bado anatembea juu ya nchi hii, sijamjua. Kila mwanadamu anatakiwa aende katika hali ya toba na utakaso muda wote. Mama na mama mwenzangu, binti, kijana, usikubali kuwa watu ambao wanasindikiza tu katika kanisa, katika kundi la wanaoitwa Wakristo. Usikubali kuwa msindikizaji. Hakikisha mwaka huu unafunga kwa zile siku Mungu atakazokupatia. Kama utaambiwa siku kadhaa mfululizo, kama utaambiwa siku kadhaa kwa wiki, kama vile utakavyopewa ratiba yako. Na ukimaliza kwenye mwaka unaokuja, vile tunasubiri Bwana Yesu sekunde yote anaweza karudi. Pambania jinsi unavyopambania maisha, unaamka unaenda kutafuta maisha. Weka bidii kuzidi hiyo, angalau ilingane basi kuzidi hiyo katika mambo ya kumtafuta Bwana Yesu na kumpendeza Bwana Yesu. Usikubali, usiwe na sababu. Usiwe na sababu. Utakuta wengine matatizo ya afya yanapona katikati ya maombi. Sikwambii cha kufanya, ila nakupa shuhuda. Ninazo kadhaa. Ninamjua, nimeshasikia dada kadhaa, tumbo linauma tena hivi, ana shida ya tumbo, akasema mimi Bwana najitupa miguuni pako, nitateseka hivi mpaka lini? Ashaenda hospitali kamaliza pesa, kama ndio katumia imetosha, alifunga na tumbo linamuuma. Wewe fanya Roho wa Mungu anachokuongoza. Usema Mama Sims aliniambia kitu fulani. Nakupa shuhuda ili imani yako ikue. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anashuhudia, alikuwa ana vidonda vya tumbo vile vinavyosababisha mtu kwenye ukienda haja kubwa unaona damu. Ndio ugonjwa wake ulikuwa kwa staili hiyo. Ulipona kwa kufunga na kuomba. Vilikuwa vikiuma, anasema alikuwa anakunywa maji, anaomba huku anakunywa maji mpaka kesho ni mzima. Nakupa shuhuda. Bwana Yesu, muombe Roho Mtakatifu akuoneshe kwa wewe kinachokutatiza utaponaje, ila inua imani yako juu kabisa. Bwana Yesu hajaacha kuponya watu. Bwana Yesu hajaacha kuponya watu na kufungua watu, hajaacha kufufua wafu, hajaacha kuponya watu ambao wamekatishiwa tamaa katika afya zao. Hata sasa hivi ninavyokuambia, Bwana Yesu anatengeneza ushuhuda katika maisha ya watu kadhaa. Ukiwa ushuhuda umekamilika, watu watakuja mbele za watu na kutoa ushuhuda. Hivyo usikubali kuachwa nyuma. Usiwe na agano na chakula. Acha kuendekeza chakula. Unajua chakula kinalisha mwili huu ambao utakujaga kuzikwa tu chini ya ardhi ukaoza. Alafu nafsi na roho kuna mahali inabidi viende. Sasa wewe mwenyewe utasababisha, utaamua unataka uende wapi. Usiendekeze sana mwili. Usiendekeze sana mwili katika kumkosea Mungu ukajinajisi, maombi yako yakaacha kusikilizwa.
Mwanamama, ukiwa unaomba, funika kichwa chako. Kuna mafundisho ya kutosha. Ingia mtandaoni, tafuta maandiko, yapo ya kutosha. Usijinyime mamlaka. Funika kichwa chako ukiwa unaomba. At least wakati unaomba. Japo wapo wengi siku hizi wameshtuka, wako tayari kunyakuliwa muda wowote, wamefunika kichwa chao usiku na mchana. Wacha waonekane wenda wazimu. Vaa kwa heshima, vaa kwa utakatifu. Wanawake wanaomsihi Bwana wasiachwe kwenye unyakuo hawavai suruali, sio usiku, sio mchana, sio ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba. Nakwambia wanawake walichoamua kufanya. Unakuta wengine Mungu anapeleka hatua kwa hatua. Nguo ni mpaka chini. Mimi nilikuwa navaa sketi ziko chini ya magoti, katikati ya magoti, kwenye ugoko niseme. Lakini Roho wa Bwana ananiambia hapana, nataka uende chini. Unapomruhusu Roho Mtakatifu anakushika mkono, anakupeleka safari ya utakatifu hatua kwa hatua. Je, nimekamilika? Hapa hata kidogo? Hapana. Hapana. Ila tunatakiwa tuwe tayari kwa unyakuo muda wowote. Mengine ni rahisi kabisa kufanya mabadiliko, mengine sio rahisi, anachukua muda. Hivyo tunza utakatifu wako, ukienda mbele za Bwana anasikia maombi yako. Ndiyo, kuna wengine wako kawaida, wanafanya vitu vyao kama kawaida, wanajipamba na nini, na Bwana ni mwenye rehema, anawasikiliza maombi yao. Ila jiulize, unataka siku ya mwisho ukitokea umeambiwa, Bwana akakwambia wewe siku zako zimeishia hapa, usikose kuingia mbinguni. Uwe na uhakika kabisa utaingia mbinguni kwa njia unayoenenda. Uwe na uhakika. Sikutaka ujumbe uwe mrefu sana, ila mbarikiwe wale ambao mko katika maombi muda huu, hasa huwa mwisho wa mwaka. Maombi ya mwenye haki hufaa sana. Unasikia tetesi, umeshaona dalili, mambo yanatokea, matukio mwisho huu wa mwaka. Ole wake yule ambaye matukio yametokea mabaya kwa sababu hakuomba. Ni hatari kubwa sana. Hakikisha umetamka, umekanusha. Na unakanusha, una mamlaka. Ndio nimezungumzia swala la kutunza utakatifu wa ndani na nje. Ndio maana tukianza kuomba tunaanza na toba. Tamka, sio tu usiku, sio tu mchana, muda wote unaweza tamka, kanusha. Kiguswa tu moyoni, kukumbushwa tu. Ukisikia tu taarifa ya habari, muda wote unakanusha, kwa sababu kila mtu ni mlinzi, ana eneo lake ujue la ulinzi. Hii tutaongea somo wakati mwingine. Sisi ni walinzi wa malango, walinzi wa familia, walinzi wa yale ambao Bwana ametukabidhi. Sasa usiwe mlinzi ambaye yuko tu, yani anakutwa amelala kazini. Ukiona Mathayo 13:41 inasema, Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Pendwa, haya nimegusia tu baadhi ya yale ambayo hayampendezi Mungu, ambayo mwisho wake ni huu. Watu hawapendi watu wazungumzie habari za moto wa jehanamu na mambo kama hayo. Tutazungumzia tu. Kila tukipata neema tutazungumzia. Kwa sababu hiyo ndio inasababisha watu waamue kipaumbele chake ni wapi. Bora afanye nini? Ajali mwanadamu au ajali Bwana, ampendeze Mungu. Hivyo usiachwe nyuma katika maombi. Watu wanafunga na wanafanya kazi. Watu wanafunga kwa njia ambayo Mungu anawapa hekima na ananyonyesha mtoto. Yupo anafunga na yuko kwenye dozi. Taka Bwana anaendelea, anamuonyesha jinsi atakavyomponya kwenye huo ugonjwa. Sasa ufunga, unanyenyekeza moyo wako mbele za Bwana. Unatafuta uso wa Bwana. Tutakuja kuelewa maana ya kufunga baadaye, masomo ya kufunga. Humlazimishi Mungu kufanya chochote unapofunga, ila unajinyenyekeza chini ya mkono wake. Unajitakasa, unamsihi, unakaribia yeye aje kwako. Wale ambao hamjajazwa Roho Mtakatifu, huu ndio wakati mzuri wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukijinyenyekeza mbele za Bwana, Usifunge bila kuomba na kusoma neno. Soma neno, pambana, soma neno wakati unavyoweza. Ubarikiwe na muwe na muda mwema wakati huu ambapo wengi wako katika hali ya maombi na kunyenyekeza mbele za Bwana. Kama wewe ni mwanamama unahitaji kundi labda la kuwa unaomba nao, unahitaji app ya Telegram. App inaitwa Telegram. Kina mama wanakutana, wanaomba live. Wanaomba live kwa muda fulani ambao ni usiku wa manane kuanzia saa 6 kwa majira ya Tanzania. Wewe ubarikiwe. Kama uko nchi nyingine, Uarabuni au wapi, wewe karibu. Tutakuunga na utajua useti simu yako ile alamu ya simu wakati gani. Ila usiache kuomba. Haijalishi una mapambano kiasi gani. Na usiache kuomba eti kwa sababu una mapambano sana. Wenye mapambano ndio wanatakiwa waombe sana, ili zile vinavyokung'ang'ania vikuachie. Ubarikiwe sana na uwe na muda mwema. Na kuja mbele zako kwa unyenyekevu. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tuombe kwa kifupi. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema zako. Asante kutuwezesha katika somo hili. Umetufundisha mengi, mimi mmojawapo. Umenikumbusha mengi. Tunakuomba Bwana, neno hili lisiende kupotea, likazae matunda ndani ya maisha yetu na mioyoni mwetu, na wengi wakaweze kusonga mbele kukaribia wewe. Wengi wakasonge mbele katika safari yao ya kustahili kuingia mbinguni. Tunasema asante kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Mkaribia ambao bado mnahitaji ratiba ya kujisomea Biblia na kuungwa kwenye kundi la kushare masomo, na kama unahitaji ushauri, unahitaji maombi, vitu kama hivyo, karibu. Na kuna linki chini ya ujumbe huu ambayo ni kundi la mapokezi. Ukienda huko subiri, uwe na subira. Wewe sema jina lako, uko mji gani, usubiri, mhudumu atakuja atakusikiliza. Ubarikiwe sana. Asante.